Huyu jamaa anaitwa Deogras, anaishi na wazazi wake wote wawili. Siku ya leo kaja na binti kuja kumtambulisha kwamba ni mke wake mtarajiwa. Binti anaitwa Jemima, na huyu binti katoka maisha ya kijijini sana, hajawahi kukutana na nyumba kubwa kiasi hiki. Alivyoangalia pembeni akaona swimming pool na kuanza kusema kuwa amefurahi kuona mto wenye maji mazuri, mpaka akaenda kuyachota kwa mkono. Movie inaitwa Free Jemima. Ninayekuletea burudani ya movie hii ni Clever, na hii ni Clever TV. Binti kafurahi mpaka kapitiliza, lakini pia ushamba kutokujua vitu bado unamuandama. Alipoondoka na mume wake mtarajiwa, wazazi wa Deogras wakabaki wanamwongelea vibaya binti kuwa hata hawajampenda. Baadaye Deogras alipokaa kikao na wazazi wake, wakamweleza ukweli kuwa hawamtaki huyo binti awe mkwe wao na wanataka Deogras alete binti ambaye anaendana na hadhi ya familia yao. Lakini Deogras hakuwa tayari kumwacha na kuambia wazazi wake kuwa hawezi kumwacha huyo binti. Sijajua taratibu zao, lakini hapa wazazi wa binti anayetaka kuolewa ambaye ni Jemima wamekuja nyumbani kwa kina Deogras kupokea mahari. Na kama unavyoona binti kamletea kinywaji mume wake mtarajiwa kwa bashasha na kwa adabu zote mbele ya wazazi wa pande zote mbili. Na Deogras alipomaliza kunywa kinywaji hicho akatia kibunda cha fedha kwenye ile glasi, lakini wazazi wake wanaonekana kuwa hawajapenda kijana wao kumchumbia huyo binti. Ilibidi wakubali kishingo upande tu. Sasa tuje upande wa pili, kuna huyu kijana anaitwa Morris, ndo katoka Marekani baada ya miaka 3 kupita. Alikuwa anasomea udaktari wa binadamu, lakini jinsi alivyorudi ni tofauti na alivyoondoka. Yaani tabia imebadilika sana. Picha linaanza kaja nyumbani na vibe kama lote, akiwa na rafiki yake wa karibu ambaye ndo katoka kumpokea kutoka uwanja wa ndege. Baba Morris akiwa na rafiki yake wanabaki kushangaa tu. Baada ya kucheza sana, akamfuata rafiki wa baba yake ambaye anaitwa Damian. Yo, inakuwaje Damian? Unaniita Damian? Yaani kwa kuwa umerudi kutoka Marekani ndo unaniita kwa jina langu? Nisikilize mzee, nyakati zimebadilika, sio kila muda kuitana baba baba. Rafiki wa Morris yuko busy kurekodi tukio nzima. Morris kitu anachopenda ni kuwa mtengeneza maudhui na kuyatupa kwenye mitandao ya kijamii, yani content creator. Ndo kitu yuko anakifanya na rafiki yake hapa. Baba haamini kitu anachokiona kwa mwanaye sasa, yani kabadilika mno. Siku iliyofuata baba akamfuata mwanaye, naomba fungua gari yangu, nipe funguo yangu. Mzee tulia basi, unavyopiga kelele utafikiri unamiliki Lamborghini. Utajua mwenyewe wewe unayo hata funguo. Siku nzima unazunguka na gari yangu, unaliburuza tu unavyotaka. Mzee, mimi ni content creator, natengeneza maudhui, nimetumia pesa zangu nyingi kwa ajili ya kukusomesha. Jiangalie sasa, jiangalie, miaka 3 umesoma, afu unarudi hapa na lugha zako zisizoeleweka. What's up? What's up? Nishajua tatizo liko wapi. Ngoja nikupe siri moja, sawa? Tatizo lako ni kwamba hutaki kuniamini. Nitakuwa bora na nitakujali mzee, usinishike. Mzee anazidi kupagawa na tabia za mwanaye. Wakulaumiwa ni nani hapo, mtoto au baba aliyempeleka mwanaye kusoma Marekani? Jamaa akiingia mtaani na rafiki yake ni kurekodi content tu, ndo kitu anachokipenda. Huko Marekani alienda kusomea udaktari kwa ajili ya kumfurahisha baba yake tu, lakini yeye ni mtu wa kupenda sana kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Siku nyingine tena baba akamweka kikao mwanaye, nilikupeleka shule ukasome ili uwe kijana mzuri, lakini ona umekuwa tofauti na nilivyotarajia. Kama uko hivi ulivyo sasa, kwa nini nilikupeleka shule? Morris akamjibu baba yake, ulinipeleka shule ili baadaye nipate elimu ya kuja kufanya miongoni mwa vitu ninavyovipenda. Kitu unachokipenda, si ndio? Hauna biashara, hauna kazi ya kueleweka. Mimi nina kazi mzee, content creation ndio kazi yangu. Baba hadi akachoka kwa jibu la mwanaye, akaamua kuondoka. Huyu binti ambaye anaitwa Jemima tayari ameshafunga ndoa na Deogras, ana furaha sana kwenye ndoa yake. Sasa hapa akafika kitandani akiwa na furaha zake na kumkuta mume wake kalala. Mara simu ya mume wake ikaita, ikabidi amwamshe mume wake apokee. Akamwamsha mara ya kwanza, babe, simu yako inaita, kwa nini unalala usingizi mzito kiasi hicho? Simu yako inaita. Akamwamsha mara ya tatu, lakini mtu haamki. Wasiwasi ndo ukamjia na kupata na hofu kubwa, kupima mapigo ya moyo, jamaa ameshaukata kitambo. Moja kwa moja akaenda kutoa taarifa kwa wazazi wa mwanaume ambaye ni marehemu kwa sasa. Lakini kitu cha ajabu, wakampa kesi binti wa watu kwamba yeye ndo amemuua kijana wao, maana amekufa ghafla bila kuonyesha dalili za ugonjwa kabla ya kifo chake. Jemima alijitetea sana kwamba hajamuua mume wake na kwa nini hawezi kumuua mume wake kipenzi, lakini hawakumuelewa. Jemima akiwa na machungu ya kumpoteza mume wake, kundi la watu linamrudisha nyumbani kwa wazazi wake kwa kumpiga na masimango juu kuwa yeye ndo amemuua mume wake, kwa hiyo inabidi aadhibiwe. Akafikishwa mbele ya familia yake na kusomewa kesi inayomkabili ya kuwa amemuua mume wake. Adhabu inaanza kwa kunyolewa nywele zote za kichwani.
Na kupewa hukumu ya kurudi kwenye chumba ambacho alichokuwa analala yeye na mume wake, kisha kufungiwa ndani ya siku 30 bila kupata mahitaji maalum. Ndio mila zao zinasema hivyo, yani bila hata uchunguzi kuwa ni kweli kamuua mume wake au la, tayari kaishapewa hukumu. Binti wa watu akiwa chumbani analia kwa mambo mawili: kumpoteza mume wake kipenzi na kupewa kesi ya kumuua mume wake. Na wazazi wake hawawezi kuingilia hukumu hii kwa sababu ni mila yao. Kumbuka Morris na mwenzake ni watu wa kutengeneza maudhui na kuposti mtandaoni. Sasa wakati wapo kwenye gari, huyu rafiki wa Morris akaona nyumba kali kinoma, na kwa akili ya haraka haraka, kwa kuwa wenyewe wanajishughulisha na content creation, akaona mshauri mwenzake kuwa hiyo nyumba inawafaa kwa hiyo kazi yao ya kutengeneza maudhui. Wanaamua kuingia mpaka ndani ya fensi, lakini nyumba ipo kimya kama vile hakuna mtu. Morris alipoona swimming pool akapagawa, yani anahisi tayari wameshaanza kurekodi anachokitaka. Walipotoka hapo, wakajaribu kuingia mpaka ndani na mlango ulikuwa wazi. Morris alijaribu kuita labda kutakuwa na mtu ndani, lakini palikuwa kimya. Hapo hapo akamwambia mshikaji wake waanze kushuti video watakayoenda kutamba nayo mtandaoni. Yo, it's your boy Morris, nikiwa kwenye mjengo wangu mpya, au sio bana? Leo niko hapa kukuonyesha maisha yangu halisi. Bila kupoteza muda, twenzetu juu nikakuonyesha chumba changu. Kumbuka hizo swaga zote anazozitoa ni kwenye nyumba ya watu, na kama unakumbuka, hii nyumba ndo nyumba ambayo yule binti anadaiwa kumuua mume wake ndo alikuwa anaishi humu. Wakaenda na madoido yao mpaka chumbani mwa watu. Ghafla akampamia binti ambaye anadaiwa kumuua mume wake. Sehemu ya kwanza inaishia hapo, tukutane sehemu ya pili. Naitwa Clever na hii ni Clever TV.